Spotlight.
Msanii wa Singeli Dulla Makabila ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuomba radhi kwa mkurugenzi wa EFM na TVE, namzungumzia Majizo, na hii ni mara baada ya Dulla Makabila kukosoa tamasha la shangwe la utawala lililofanyika siku za hivi karibuni katika viwanja vya Tanganyika Packers. Madai ya Dulla Makabila ilikuwa ni kwamba wasanii wa Singeli wanatreatiwa vibaya tofauti na wasanii wengine, na wao walikuwa kwenye ratiba ya kupanda kwenye stage, lakini baadaye ratiba zikaja zikavurugika na wakashangaa wakiona wasanii wa Bongo Flava wakipanda kwenye stage na wao kuja kupanda kwenye stage ya tamasha hilo mwishoni kabisa. So Dulla Makabila aliongea hivyo wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram na amejitokeza pia hivyo hivyo wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kumwomba mkurugenzi wa EFM na TVE Majizo msamaha baada ya kumkosea. So ujumbe wa Dulla Makabila ni huu hapo, unapita kupitia screen yako sasa hivi, utazame pia. Na Dulla Makabila ameamua kurudi chini na watu wengi wamecomment kwenye post yake hiyo hapo ambayo ameomba msamaha, wakimwambia kuhusiana na tajiri hanuniwi, tajiri hanuniwi, na wakamwambia tena rudia neno namba 1 na namba 2, tajiri hanuniwi. Kwa hiyo ndugu yetu Dulla Makabila aliteleza kidogo na ameamua kuja kwenye ukurasa wake wa Instagram kumwomba Majizo na wale wote ambao aliwakosea msamaha, kwa sababu muungwana akikosea kama hivyo anaomba msamaha. Hatujafahamu hasa Dulla Makabila amekutana na nini hasa, ila tutajaribu kumtafuta hewani ili nijue hasa nini hasa kimemtokea mpaka yeye kuja kuomba msamaha. Amebaniwa, ngoma zake hazichezwi, au amenyimwa shows na vitu vingine kama hivyo. So endelea kuifuatilia ST Bongo, endelea kuitazama Spotlight, mimi nitakuletea updates zote hapa hapa. So hicho ndicho ambacho kimemtokea ndugu yetu Dulla Makabila ambaye ameamua kuomba radhi mara baada ya kuzungumza vibaya kwa bosi wa EFM na TV. Lakini Majizo pia amekuwa muungwana sana, kwa sababu ule ujumbe wa Dulla Makabila ameushare kupitia Insta story yake kwamba amekunjua nafsi na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndicho ambacho kinamhusu Dulla Makabila kwa leo, na nimeona si vibaya pia ukakifahamu hapa kwetu kupitia Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.